Wa kwanza na wa pili na watatu, hao ndio wamesalimika, watakao wahi kufika pale na kuchukua na kurudi kwenda kutupa. Wengine hao wote mliobaki fimbo. Tena fimbo sio za kitoto, fimbo kweli kweli. Yaani kama vile unavyoua nyoka. Yaani hata kama ni mnyama wako huwezi kumfanya vile, maana unamtegemea. Ukimuumiza kesho hawezi kukusaidia. Lakini hawa watu hilo ni jambo ambalo hawajui. Na hii inatokana na hiyo slogan kwamba asikii. Sasa mtu ambaye asikii unamhurumiaje? Kwanza asikii, hata ukimpiga asikii uchungu, wala hajui, haoni. Tuliporudi tulimfuata huyo bwana wa kuna bwana usalama pale, tukamuuliza bwana, hii kitu ikoje? Na yeye naye majibu hana. Rudi ndani niliwaza sana. Sasa kila unayemuona naye ana mawazo yake, ana maumivu, amechoka, amechoshwa na vitu vingi, ana mawazo ya kifungo, amechoshwa na kazi, vipigo pia, chakula kidogo. Baada ya muda tulihamishwa kutoka pale tukapelekwa sehemu moja wanapaita Mkwaya. Tena kulikuwa na shida zake. Kwanza hakuna vyombo. Unafahamu vyombo? Yaani muda wa kula ukifika watu wote mna foleni kwenda kula. Alafu unatega mikono yako. Hii si hadithi, ni uhalisia na ni vitu vilivyokuwepo, na ndio maana navizungumza na vyombo vya habari. Sisi mara nyingi kuna vitu watu wanaogopa kusema. Mimi siwezi kusema. Mimi navisema. Ina maana moja kubwa tu, kwa sababu kwa kuwa nchi hii ni ya kwetu na hata hao walioko huko ni watu wetu, lazima wahifadhi watu wako kama watu wako, wachukulie kama watu. Hakuna mwanadamu ambaye hana kosa. Yawezekana hata huyu aliyekwenda ana makosa ama hana makosa, huenda Mungu ametaka apite. Watu wa nchi, watu wote kwenye dunia hii wanaamini kuna wakati Mungu anakujaribu, anakupitisha sehemu ili kukufanya kuwa mpya ama anakuandaa kwa ajili ya jambo fulani. Hata hao manabii wamepita. Tunamuona Yusufu naye alipita kwenye mambo kama haya. Wako watu wamepita huko wakaja wakaziongoza nchi zao. Tena anataka kutoka huko uwe mtu wa haki na mwema, waonyeshe wenzako wema na haki ilivyo. Lakini sio kama yale. Hapa hakukuwa na maburangeti. Yaani muda wa kulala ukifika mnalala jinsi mlivyo, na saa 11 kazi. Ratiba iliyo nzuri muda wa kulala, lakini swala la kula au umetoka saa ngapi kazini hilo halijulikani. Unaweza ukatoka saa 11 mkarudi usiku saa 2. Na mkipewa chakula unaambiwa foleni, kulala, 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 hutakiwi kuingia nacho ndani. Kwa hiyo wewe ni spidi yako ya kula. Kishindo huenda kama ni mjanja sana unaweza ukaficha mfukoni. Baadaye alipotembelea aliyokuwa mkuu wa magereza tulimweleza ile hali ikatoweka, lakini ilikuwa sio hali ya kibinadamu kabisa. Sasa kwa sababu mimi niliwaombea wenzangu vyombo, ikaonekana mimi ni sehemu ya matatizo. Wanawaita vidole juu. Kwa huko unaweza ukasema wanaharakati. Sasa baada ya yule bwana kuondoka, mgeni aliyekuja tukamuomba vyombo, alipoondoka tu, kwa sasa mimi nikabaki na kesi. Sasa inabidi nitembelee katikati ya wenzangu. Ukipita pembeni fimbo. Ukiulizwa kwa nini, unaambiwa huku, kwanza huku unapaonaje? Huku si Msumbiji huku. Hakuna hata bendera ya Tanzania huku. Kwani huku ukifa leo, nani anayejua? Hata ndugu yako gani atajua kwamba ushakufa? Nilijuta sana, kwani niliomba vyombo. Kwa nini? Nililaumu sana nafsi yangu. Kwa nini? Nimejiingiza kwenye matatizo kwa nini? Na hata hao niliwaombea baadaye walinigeuka na wenyewe nao hawajui. Niliwaombea vyombo nao wakanigeuka. Nao wakipata wakijapo vyombo wanasema yule ndiye aliomba vyombo. Lakini ilikuwa ni haki sisi kupata vyombo. Hata mbwa wa kwako nyumbani ana mahali pa kulia. Sasa iweje binadamu akose mahali pa kulia? Mbwa wako ana kibanda cha kujihifadhi. Sasa fikiria baridi ya huko, alafu na mtu hana chochote, yani analala uchi.
Ilikuwa ni mkoa gani?
Ni mkoa wa Ruvuma, wilaya Mbinga hiyo.
Na ilikuwa kuwaje mpaka ukaja kutoka? Je, ulikuja kumaliza kile kifungo cha miaka 30 jela ama ilikuwaje?
Japo miaka muda wa kukaa ulikuwa umepungua sana, maana nilikuwa nimebakiza kama miaka 4 na sehemu. Ilikuwa ni siku moja baada ya Rais Samia, huyu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuingia madarakani. Huo ndio ulikuwa msamaha wake wa kwanza mwezi wa 4 2021. Kila tarehe 16 ya huo mwezi huwa kuna rais huwa anatoa baadhi ya watu magerezani kwa kuadhimisha hiyo sikukuu. Sasa siku tuliitwa hapo tukaambiwa kaba uwanja. Kaba uwanja huko ukisikia ni ina maana kwamba watu wote wanatakiwa kukaa mara pamoja. Kutakuwa na shida ama kuna tangazo. Kwa hiyo tukasogea pale, nilikuwa naandika nafikiri ndio kitabu changu cha historia maisha yangu kiko katikati sasa. Baadaye utajua kinaitwaje hicho kitabu hicho. Basi huyo bwana akaja mkuu wa jela akaja na makaratasi yake akasimama pale akasema, bwana, leo kuna msamaha mkubwa sana. Utawahusu hasa wale watu waliokaa muda mrefu wenye vifungo virefu. Wanaweza wakanufaika na msamaha huu kwa kupunguziwa sehemu ya adhabu zao. Lakini kama umeishi kwa njia zile za kutaka kutoroka chini ya ulinzi halali, msamaha huu haukuhusu. Yule bwana hakuwa na mambo mengi. Baadaye akaanza kusoma watu watakaonufaika. Akasoma mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, mtu wa nne, mtu wa tano, mtu wa sita, akanisoma mimi. Kwanza mimi nilichukulia huenda kawaida kawaida tu, wala sikuwa na furaha yoyote, kwa sikuamini. Maana misamaha hiyo nimeiona mingi, mpaka mingine inaitwa misamaha maalum, nilikuta huko. Kwa na mimi naye pia nimesamehewa, ama hao jamaa wanaota au ni utani? Sasa baadaye, baada ya kumaliza kusoma majina, tukaambiwa nendeni mkabadilishe nguo zetu. Tukapewa nguo zetu tukabadili, na baada ya muda tukaletewa vikaratasi. Kwa hiyo tukasubiria kusafirishwa, maana kutoka kule kuletwa Songea ni mbali. Basi muda ulipofika tukasafirishwa kuletwa Songea kwa ajili ya usafiri. Sasa nilipofika Mbinga mjini nikamuomba, kuna mtu nilimuomba simu sasa. Nilikuwa na namba ya ndugu yangu alinitajia huko nikakariri. Yaani mtu anakutajia 07234567 8 ngapi, alafu naiweka kichwani. Maana ukiandika tu akikuta nayo kesi. Kwa nikamtajia yule, alikuwa ni mama fulani hivi, akapiga simu, akapokea ndugu yangu huku Mwanza huko. Akaniambia huyu hapo ongea naye. Nikaongea naye. Sasa hapo ndipo naanza kupata maumivu na ndo najua kwamba kweli niko huru baada ya kusikia sauti yake. Yaani mambo yote yaliyopita nyuma nilianza kuyawaza wakati huo. Nikaumia sana. Huenda nisingesikia sauti yake nisingepata maumivu yoyote. Sasa nianza kufikiria muda niliopoteza. Huko nakokwenda kuanza maisha, naenda kuanza maisha vipi? Naanzia wapi? Sina chochote. Sina ramani yoyote. Na kwa muda niliokaa huko ina maana vitu vingi sana vimebadilika. Basi hatimaye asubuhi yake tukasafirishwa. Tukakatiwa tiketi zetu, tukaondoka kurudi makwetu. Kwa hiyo nilifikia Mwanza. Nikakuta kila kitu Mwanza kilishabadilika. Yaani sio ile Mwanza niliyoiacha miaka hiyo. Nikakuta hata watu waliopo pia nawaona kama vile malaika fulani. Yaani nao pia walishabadilika. Na mawazo yao nayo pia yalishabadilika, ni ya kisasa zaidi. Kwa hiyo yawezekana hata mimi niliokuwa nafika wakati huo nilikuwa na mawazo ya zamani. Kuna vitu nilikuwa nakosea nashindwa hata kuuliza, naona watu watanishangaa. Hata kuongea na watu naona sawa, hawa jamaa hawa waliopo hawa wanaishi kwenye dunia nyingine. Mimi nitoka kwenye dunia ya kwanza, Wao kwenye dunia sijui ya sita. Sasa hebu fikiria dunia ya kwanza, wakati huo wa ujima watu wanavaa ngozi, alafu nakuja unakuta watu wanavaa suruali. Ni jambo la ajabu. Kwa nikaanza maisha yangu mpaka leo nipo naishi.
Ulifikia kwa nani?
Yuko binamu yangu alinipokea, nikafikia kwake nikaishi takriban kama miezi mitatu, na mimi pia nikaandaa maisha yangu. Naishi mpaka sasa maisha yangu. Maisha yangu naishi tu kama watu wengine. Unajua maisha yanatofautiana. Naendesha maisha yangu, nalima mboga mboga hizo, nafuga vikuku, naishi. Japo nilitegemea nizalishe vitabu vyangu hivi angalau viende makanisani vikawafundishe watu waumini wa huko makanisani. Maana mimi niliandika vitabu vya dini vingi sana. Nimewahi kusoma theolojia vizuri. Nimewahi kuhubiri miaka hiyo. Nimewahi kufundisha na kutengeneza semina zingine mbalimbali. Kwa hiyo niliandika vitabu bila kubagua madhehebu ya mtu. Lengo lilikuwa ni moja, kuziponya roho za Mungu alizoziumba na kuwafundisha watu waache dhambi. Navyo vitabu vya dini nimeandika takribani 31 vingi. Kuna watu wanaandika vitabu, haandiki kwa ajili ya kuwaponya watu, anaandika kwa ajili ya maslahi, analenga biashara zaidi ama dhehebu lake zaidi, anaegemea huko kwenye dhehebu lake huko. Mimi sikuandika vitabu hivyo kwa ajili ya kuegemea kwenye dhehebu lolote. Niliandika ili vikawaponye watu. Na pia nimeandika vitabu hivi vya hizi story za kawaida hizi. Ziko nyingi sana. Kwenye vitabu hivi vya kawaida hivi tunaweza tukasema vya kidunia, vinaweza kwenda mashuleni na vikafanya vizuri zaidi. Vinaweza kwenda huko watu wanakoigiza wakaviigizia tena wakafanya zaidi kuliko hata jinsi wanavyoigiza. Kwanza mimi huwa nawashangaa, hamwezi kuwa na mtu kama mimi nchi hii halafu mkafanya vitu vya kitoto namna hiyo.
Huu ujuzi wewe umeutolea wapi?
Ujuzi
Ndio.
nimesoma kidogo mambo ya uandishi, hiyo wanaita fonolojia, phonology. Nimesoma kidogo huko Kenya huko miaka hiyo. Sasa mwanzoni sikushughulika sana na haya mambo ya uandishi. Nimewahi kuandika vitabu viwili nikadhulumiwa na Wakenya, au mwingine akaniambia njoo nitakusupport. Nilikuwa nimeandika kitabu fulani kwa Kiingereza kinaitwa You in My Heart, ambayo nilikirudia kwa Kiswahili kinaitwa Uko Ndani ya Moyo Wangu. Kijana mmoja Pinki anamsimulia mpenzi wake anaitwa Pili. Uaminifu katika mahusiano kuanzia uchumba mpaka kuoana na baadaye maisha yao ya huko mpaka wanazeeka. Iko namna walivyoishi kwenye story hiyo, na baadaye wakaendesha maisha yao vizuri, kwa sababu kwanza mwanzo walipata changamoto nyingi sana wakati wakiwa kwenye mahusiano ya uchumba kabla hawajafika kwenye ndoa. Hata wazazi hawakutaka hao watu waoane. Maana Pinki hakuwa na chochote na amempata mtoto wa mtu. Kwao wanahitaji mali, hakuwa hata na nyumba, ndio amemaliza shule na kazi hana. Kasoma vizuri, ametoka huko nje, huko Marekani, amekuja ana kazi, kapata mtoto wa mtu, wanaenda kuanza maisha. Kwa kwao hawataki, huku nyumbani nako hawataki. Yaani wazazi wote pande mbili kwa simulizi ya kitabu hicho hawakutaka.
Kutokana na yale yote ambayo umepitia katika maisha yako yote mpaka hivi sasa, una nini cha kuiambia jamii?
Jambo la kuiambia jamii nayo mengi tu, labda ni iase jamii katika jambo moja ambalo ndo kubwa zaidi. Jamii zetu leo zimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza wanaitwa watu wa chini. Nakwambia watu wa chini, binadamu wa chini. Na tukisema watu wa chini ni wazuri zaidi au ni binadamu.
Kundi la pili kuna watu, na kundi la tatu nalo pia kuna watu. Sasa nizungumze kwenye kundi la kwanza, watu kutokushughulika na mambo yanayowahusu wao. Yaani jamii yetu ifike sehemu watu, yani kila mmoja ajipambanue, afikirie mambo yanayomuhusu, sio yanayokwenda kuumiza mtu. Ukiangalia katika jamii yetu watu wengi wako kule si kwa makosa yao, kwa makosa ya kutengenezewa na wao. Unafikiria huyo kesho akitoka huko anakuwa nani? Na pia hata wanaokosa wanakwenda huko, wakirudi huko wachukulieni kama watu. Yawezekana huenda wamejifunza ama hawajajifunza. Mtaona vitendo vyao. Kama bado hawajajifunza, mara pale panawasubiri ni nyumbani kwao, watarudi huko. Lakini kama wamejifunza, hapa hawastahili tena, takiwa kurudi kwenye jamii zetu ili waungane na sisi. Sana sisi kama jamii ya Watanzania tunatakiwa tufikirie namna ya nchi yetu inasogeaje, na hata wakubwa walioko huko wajua, hata sisi tulioko huku chini huku, wao tunaitwa watu wa chini, tuna mchango kwenye taifa hili. Inawezekana wale wasiuone, lakini tunao mchango kwenye taifa letu. Na pia hata kumdanganya mtu wa chini ukiwa kwenye madaraka, hii ni dhambi. Hii ni dhambi, tena ndo dhambi kubwa kuliko dhambi zingine. Uongo. Inawezekana huenda mtu asiwe muongo, lakini mambo anayoyasema yanaashiria uongo. Ukimwahidi mtu kitu kikawia, huo ni uongo. Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu mimi baada ya kutoka huko ilipita miezi kama 4 hivi. Mwezi wa 9 mwaka ule 2021, wakubwa wao wa magereza hao wakaenda kwenye vyombo vya habari wakatangaza, kwanza bila kunishirikisha hata kuniuliza. Wakasema huyo bwana Majidi sisi tutataka tumsapoti kwa kuwa amekuwa huku kwetu, kile tukitengeneza akiwa huku kwetu kiwe ni sehemu ya kipato kwake. Alafu jamii zetu chukulie hivi, sisi tuna vitu vingi tunafanya, na wakaonyesha kwenye vyombo vya habari huko 2022. Siku hiyo hiyo wakanipigia simu watu wakubwa hao, wakapata namba yangu huko, sijui alipata wapi, wakanipigia kwa na msemaji mmoja wao kwa wakati huo, kwa jamaa yule sento nani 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 kazi Ulaya, akasema tutakusapoti, ila sasa subiri, usiwe na haraka na uishi maisha mazuri yanayowapendeza wengine, uwe mfano kwa jamii.
Mkuu wa jeshi katika taarifa mbalimbali za gereza, za kimagereza, aliwahi kupata taarifa za mfungwa huu juu ya utungaji wake wa vitabu 81, akatoa maagizo au ahadi kwamba atahakikisha kwamba anashiriki kwa namna moja nyingine kugharimia uchapishaji wa baadhi ya vitabu vya mfungwa huu baada ya kupata gharama halisi na kuangalia kwamba zile taratibu za nchi za uchapishaji wa vitabu zimezingatiwa. Kwa hiyo kuna ahadi ambayo ameitoa kwa ajili ya kumwezesha huyu mfungwa ili aweze kubadilisha kile alichokifanya na kuwa sehemu ya kipato kwake.
2022 ile mwezi wa pili wakaniambia unatakiwa kuleta kitabu, tuanze na kimoja tukuchapie. Sema ni jambo jema kwa kuwa walinipa ruhusa nikiwa kwao, basi ni jambo jema kama wameona wanaweza kunisupport. Hata mimi nilifurahi sana. Nilipokuwa napiga magoti yangu nilikuwa nawaombea hao waliotoa hizo, nasema Mungu awabariki, awafanikishe. Kumbe naombea kitu ambacho hata sikijui. Sijui kama ahadi zao ni za kweli ama zina mashaka ama muda wao utakuwa bado. Unaweza ukalaumu, lakini yawezekana huenda muda bado, ama zilifanyika kwa njia fulani hivi ya naweza kusema kisiasa, labda kuwaridhisha watu kwamba na wao wanaweza kutoa support, nikawapelekea kitabu hiki. Kitabu hivi vilichapwa, vilitoka baada ya kuchapa kitabu hiki kwa wakati huo nafika, nilipata kopi mbili. Kopi moja kama kawaida lazima uipeleke, ile nakala moja lazima uipelekee BASATA.
Na hiyo nikawa nimewapa hao watu wa BASATA hao. Kwa hiyo nikawa nimebaki na kopi moja. Wazo langu kwamba siku moja nikiwa na uwezo naweza nikasambaza hii sasa ikanisapoti kufanya hata na zingine. Kwa walikuwa wameniomba, nikaona ni jambo jema. Nikawapelekea huko. Wakakaa wakanipigia simu, bwana hatujapata. Ikabidi nirudi kwa niliyomkuta, kwa sababu wakati siku napeleka kulikuwa na ugeni wa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo sikuruhusiwa kuingia. Nikawaonyesha kwa sababu wale watu wale maafisa wadogo hao nawafahamu. Yule bwana akasema mimi nilikuwa nimesahau, akaenda akakitafuta huko akaleta. Nikawapa. Wala sikuhitaji kwamba mniandikie hapa nina mimi niwe na kumbukumbu. Nilijua hii ni ahadi, yawezekana huenda nikabahati tu Mungu amekaruhusu hao jamaa nao wameniona pia. Bwana akanipigia simu akaniambia, bwana tumepokea, kwa hiyo subiri. Nikasubiri. Baadaye tukawa tunawasiliana hivyo hivyo, subiri subiri, tumekutafutia msambazaji, subiri subiri, mpaka mwisho ikafika sehemu na mimi nikawa sasa sipigi simu mpaka leo. Sipigi simu kwa sababu ni unajua kama mtoto mdogo ukienda huko ukarudi ukamwambia baba kesho nakuletea pipi, kesho usije naye, anakukumbusha. Kwa hiyo ikienda yeye inafika sehemu hawezi kukumbusha tena. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, leo kwangu mimi imekuwa ni siku njema sana. Tena siku ambayo nina furaha sana kwa kuwa mmenitembelea. Na baada ya kuniuliza mambo mengi, na mimi nimeona niwaambie, na hii ikiwezekana hawa jamaa ujumbe huo wafikie, wanirudishie kitabu changu. Kile ni cha kwangu, sio cha kwao. Hiyo ni mali yangu. Wenda mtu asijue thamani yake, lakini mimi najua thamani yake. Sikulala usiku na mchana nafikiria namna ya kukiandika. Na nilikuwa na kopi mbili tu. Sasa hiyo kopi moja niliyowapa ina maana sina nilichobaki nacho. Na hata Mheshimiwa Rais kama nasikia, sasa nisaidie, wanirudishie. Bali mimi naomba kile ninachokiomba ni cha kwangu. Wao waliniomba kwa lengo jema kunisaidia, mimi naomba kwa lengo jema wanirudishie. Na hata kama kuna Mtanzania yote anawasikia, ananisikia saa hizi na kuniona pia, hata wao kama wananiona wanirudishie, ni mali yangu. Wasije wakasema sasa Majidi ameshindwa na maisha. Mimi naishi kama watu wengine, nafanya shughuli zangu, najipatia kipato. Sitegemee kwamba labda hicho kitabu kitanisapoti, kitafanya mimi nifanikiwe. Mafanikio anapanga Mungu. Hilo ndo ombi langu.
Kwa sasa familia ile ya zamani iko, mara baada ya kutoka gerezani ulivyoulizia wako wapi, mtoto yuko wapi, na mara baada saizi familia yako bado hujaoa au maisha ambayo unaishi sasa? Yeah, karibu.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi na familia yote ipo. Familia ya zamani ipo, na pia nilioa mke mwingine yupo. Kwa bahati ana mtoto mmoja sasa. Ina wale wote wapo. Yule kijana yupo naye na familia yake na mama yake, wote wapo. Japo tumetengana kidogo. Huyu bwana yuko Mbeya anafanya shughuli zake na mimi niko Mwanza.
Kwa hiyo kwa sasa tuseme kwamba una wake wawili.
Naam.
Hongera sana. Hongera sana. Kuna kitu chochote ambacho pengine unataka kuzungumza na vijana?
Labda tu mambo mawili tu ya kuambia vijana. Jambo la kwanza ni heshima. Kijana unapomuona mzee, naye alikuwa kijana kama wewe.
Na wewe kijana unakwenda kuwa kama huyo huyo mzee. Na baadhi ya vijana hawaheshimu wazee, watu wenye umri mkubwa. Yoyote anayekuzidi mpe heshima yake. Mtu yoyote anayelingana na baba yako ama babu yako mpe heshima yake. Jambo la mwisho ni kujituma kwa vijana. Unapoona fursa ipo, wewe fanya kazi, haijalishi umesoma, una degree, una diploma, una nini, wewe fanya kazi. Wewe fanya chochote unachoona kinaweza kukuingizia kipato, fanya tu. Usikae tu ukasubiria, mimi nasubiri mpaka nipate ajira mwakani, sipokuja mwakani unafanyaje? Fanya chochote. Ukikuta watu wanabeba mizigo, beba. Wanafyatua tofali, fyatua. Wanalima, lima. Yaani chochote unachoona watu wanafanya kwa ajili ya kupata mahitaji, na wewe fanya. Utaepukana na mambo mengi, hata makundi huwezi kuwa nayo. Na kijana ili aharibike, aingie kwenye makundi. Wajiepushe sana na makundi. Plani yangu ni kubwa sana kuhusiana na hivi vitabu, lakini unajua plani bila pesa huwezi kufanya chochote. Nifikiria hivi vitabu namna ya kuvichapa na kuviweka hata kwenye mitandao watu wakavisome, lakini uwezo bado sina. Kuvitaipu hivi vikazagae huko, uwezo bado sina. Yaani sina mtu anayeweza akanisapoti. Naweza nikasema kuna wale walioachwa ama tulisahauliwa. Kwa mataifa mengine huwezi kumsahau mtu kama mimi. Yaani huwezi. Leo tunatumia vitu vya Ngugi wa Thiong'o. Naweza kwanza hata mimi nikawasikitikia sana. Mimi nimefanya vitu vingi vizuri vizuri. Yaani kama usikia mtu ana uwezo wa kufikiria, basi Mungu alinipa. Yaani ni baada ya yale mateso na maumivu akaona mwanangu na wewe ngoja acha nikulipe hiki. Leo vingi sana vinaweza kwenda mashuleni. Vingi tu. Yaani vingi.
Kwa hiyo rai yako ni ipi sasa?
Ombi langu kwa serikali ini support sasa pale nilipofika, angalau niweze kuchapa hivi vitabu vikasomwa. Kwangu mimi mwenyewe siwezi. Maana viko vitu vingi sana vinavyonihitaji nivifanye. Na kwa wadau wengine pia. Wako watu wale mapublisher, wale wasambazaji. Nazo kazi nyingi hapa, waje tufanye wote. Yaani sio hizi sikuandaa kwa ajili yangu mimi. Niliandaa kwa ajili ya watu na taifa pia. Naiomba sana serikali ini support kwenye hili. Hata wafikirie huyu mtu alifanya, ni mtu wetu alikuwa huko amefanya vitu. Tumsupport sasa na yeye wafikie watu, vikawafundishe watu. Na hata kwa hao wanaosambaza hao. Waje basi tuchape hivi tukasambaze tuuze wote. Hata wanaoigiza wasikae tu Dar es Salaam, hapana, tuko na huku Mwanza tu, waje tufanye hivi. Sasa akachukua hapa akaenda huko akaigiza akafanya vitu vyake. Maana maigizo ile ni sanaa ya majukwaani, na hizi pia ni sanaa ya maandishi. Lengo letu wasanii ni kuifundisha jamii, ndio lengo. Niwaombe wale wote wanaonisikia, serikali pamoja na wadau wengine, waone kuna haja ya kunishika mkono na nahitaji sana sapoti yao.
Kwa mtu ambaye anatamani kukusaidia pengine anakupataje kwa mawasiliano yako, unaweza kutaja?
Ninazo namba mbili ambazo nitakutajia. Moja ni 0719 67 97 mwisho 21, na ya pili ni 0782 02 89 32 mwisho. Napatikana kwa namba hizo.